Wasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nashukuru kwa nafasi nzuri tena ambayo Mungu amenipa ya kuweza kuongea na nyie. Jina langu naitwa Debora. Ninayo furaha kwa nafasi hii ya kipekee. Neno langu la leo linasema hatua. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mwokozi uliyetujalia, umetupa nguvu za kuiona tena siku ya leo na kuweza kulisema neno lako. Jehova, neno hili ukalitie nguvu na mamlaka, ili kila atakayelisikia limwezeshe, limbadilishe, kila atakayelisikia limponye, maana neno lako ni dawa. Asante Jehova, kwa kuwa kila atakayelisikia neno hili litakaa ndani yake, wala shetani hana mamlaka ya kulipokonya. Asante Baba, kwa sababu uweza na mamlaka vinatoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Jamani, leo tena ni siku njema ambayo Mungu ametupa. Neno langu la leo linasema hatua. Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Amen. Hatua. Hatua ni lazima kwa kila mwanadamu. Kila mtu lazima apige hatua. Kuna hatua mbalimbali. Ukioa ama kuolewa umepiga hatua. Ukipata kazi umepiga hatua. Ukijifungua mtoto umepiga hatua. Kuna hatua mbalimbali. Hatua ni lazima kila mtu kupiga hatua ili kukiendea anachokihitaji. Ama unataka kazi, ama unataka pesa, ama unataka mtoto, unataka ndoa, unataka nini? Lazima upige hatua. Lazima upige hatua. Na mara nyingi sana, kwa bahati mbaya, hujui ni hatua zipi utakazopitia wakati unaenda kutafuta kitu hicho unachokihitaji. Ni kama Yusufu. Yusufu alikuwa anaota sana kuwa siku moja atakuja kuwa mtu mkubwa, lakini hakuna hata siku moja amewahi kuziota hatua atakazopitia wakati wa kufikia ile hatua ama kile ambacho Mungu amemwambia kuwa atakuwa. Tunaona hata Ibrahimu, Mungu alimwambia atampata Isaka na Isaka atampata Yakobo na Yakobo atazaa wale 12, na wale wataenda kwenye nchi nyingine. Tusome Mwanzo 15 na mstari wa 13. Mwanzo 15 na ule mstari wa 13. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka eswa. Kwa maana hiyo Israeli walivyoteswa, Mungu alikuwa ishasema zamani. Ndiyo maana maandiko yanasema Mungu alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo kila unachopitia, kila hatua unayopita Imeshaandikwa na ni lazima utapita pale, huwezi kukwepa. Lazima upite pale. Unapoendea kitu chochote ambacho unakihitaji, lazima upite pale, hakuna kukwepa. Na hatua, Mungu hawezi kukuambia ni hatua zipi utazipitia. Mungu hawezi kukuambia ni shida gani utaipata. Natafuta kazi, lakini hujui utakutana na nini. Ni kama Yusufu. Yusufu hakujua atakutana na nini. Hatua za Yusufu zilikuwa ni mbaya sana, ambazo kama ningekuwa mimi wanasema hivi kweli ningeweza kuvumilia hatua mbaya? Tena hatua zenyewe wanaompitisha ni ndugu zake, lakini ilikuwa ni lazima Yusufu apite. Na hata walipoambiwa kuwa wataenda kwenye nchi nyingine, hawakujua watafikaje kwenye nchi ile. Ndio maana ilikuwa lazima pia Yusufu auzwe. Mpaka hapo unaona kuwa mabaya wanaomfanyia Yusufu ni Mungu alikuwa anajua kuwa watapitia pale, na ni Mungu aliandaa ili Yusufu aje kuwa mtu mkubwa, lazima apitie hapa, lazima apitie hapa. Lakini ukweli zile hatua alizokuwa anazipiga Yusufu zilikuwa zinaumiza. Zile hatua, Mungu ni Mungu wa hatua. Mungu hana lifti. Watu wengi sana wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu gani? Wameshindwa kuvumilia wakati wa kupiga hatua. Walizani kuwa mimi nataka kazi, labda mimi nataka kuwa tajiri. Anafikiri kuwa angeenda tu mara moja na kupata ule utajiri. La hasha. Mungu lazima akunoe, lazima akupitishe kwenye hatua. Na hatua, ndugu yangu, ni chungu, hatua ni mbaya. Kama alizopata Yusufu, mara anauzwa, lakini ilikuwa ni lazima auzwe. Mara anazingishiwa amebaka mtu. Hizo zote zilikuwa ni hatua, na Mungu alikuwa anajua atapita hapa, atapitia hichi, atapitia kile. Lakini wengi wanapenda mteremko. Yaani anadhani kuwa mimi nataka hela bwana, lakini anashindwa kuvumilia hatua ambazo atazipitia ili kupata zile pesa. Mimi nataka mke, hata kumpata mke usifikiri ni kazi rahisi, ama mume. Pia lazima kuna hatua utapitia. Na wakati wa kupita, wakati wa kupiga hatua ni wakati mbaya sana. Wakati wa kupiga hatua ni wakati wa kulia, ni wakati wa machungu, ni wakati wa machozi. Wakati wa kupiga hatua ni wakati wa kuachwa hata na ndugu zako, kama alivyoachwa Yusufu, kama alivyoteswa Yusufu. Wakati mwingine Mungu anamuinua mtu mbaya, haijalishi ni baba yako, ni mama yako, ni shangazi yako, ni jirani yako, anamuinua na anamchochea kukufanyia kile kitu ili mradi tu utoke mahali ulipo. Hiyo ndiyo ngazi yako ya kukufikisha huko unakotaka kwenda. Huyo adui, shangazi yako, mjomba wako, huyo ndiyo ngazi ya kupandia ili ufike kule ambako unataka kufika. Lakini mara nyingi tumeshindwa kuvumilia. Tumeshindwa kuvumilia, tumeishia hapo. Maana mateso ni mengi sana. Ndugu yangu, wakati wa kupiga hatua ni wakati wa kulia. Utatukanwa matusi yote watu wanaweza. Unadharauliwa, unasimangwa, ni wakati ambao kila kitu hakieleweki. Hauna mbele, hauna nyuma. Kila mtu akikuona kana kwamba wewe si kitu. Huo ni wakati wa hatua, na unatakiwa uvumilie mapito ya hatua. Wakati mwingine utakanyaga, sio kila ngazi utakanyaga itakuwa ni ngumu. Kuna ngazi zingine utakanyaga ni laini kabisa. Hatua, ndugu yangu, za kukiendea kile ambacho unakitarajia. Hatua zinaleta uchungu, hatua zinaleta maumivu, lakini ndo hatua lazima uvumilie ili kukiendea unachokitaka, ili kuendea kile ambacho Mungu alishapanga ukipate. Hatua sio kitu rahisi kama jinsi unavyodhani. Unajua, hata wamama wanajua.
Ukitaka kupata mtoto kuna hatua unapiga, na kadiri miezi inavyoenda, ukifika ule mwezi wa 7 wa 8, hali inakuwa mbaya kabisa kwa mama mjamzito. Hali inakuwa mbaya, hakuna mtoto anayepatikana bila machungu, hakuna. Na hasa wakati ule mtoto ndo anataka kuzaliwa, yani ndo kuna machungu mpaka mama anajuta, mama mpaka anajuta. Lakini yale machungu ndo yanayomleta mtoto. Yaani ukiona dokta anakupima anasema machungu yamepoa, ama mwenyewe unajisikia unasema machungu yamepoa, mtoto hawezi kuja. Ila kadiri machungu yanavyoendelea, ukali wa machungu ndio unamsababisha mtoto kuzaliwa. Vile vile kwenye hatua, uchungu unavyoendelea, shida zinavyoendelea, ndivyo unakaribia kuifikia hatima yako, ndivyo unakaribia kupata kile ambacho Mungu anakupitisha kwenye hatua, ili kwamba ukiendee kitu kile. Mungu ni Mungu wa hatua, lazima uvumilie. Watu wengi wanafikiria mimi vitu vizuri anataka tu mara moja, anataka apewe. Hapana, Mungu lazima akutengeneze, Mungu lazima akunoe. Unanolewa, hicho ni kipindi cha kunolewa. Kwa sababu ukipewa hela, yani ukipewa hela tu, ukibarikiwa tu ghafla, huwezi kumuonea huruma na ilala njaa, ndugu yangu. Lakini kama Mungu alikunoa kabla ya kupata kile kitu, utawaonea huruma wenzio. Kwa hiyo yote yanayokupata wakati wa kupiga hatua, Bwana aliyajua kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo haina kukwepa. Hata ungefanya nini lazima upite, kwa sababu yani ni lazima. We hata ukisema kwamba mimi bwana, yani nimepata hii kazi, nilijua ndo nimepata, lakini ameinuka mama mmoja kazini, yani ananikosesha raha, ananikosesha amani. Yule mama Mungu amemweka, yule ndo atakaye kupigisha hatua, ile ndo ngazi yako ya kupandia. Sasa ukisema kwa mimi naacha kazi, nakaa kwanza nyumbani nisubirie niangalie, utakaa nyumbani usubiri sana. Yaani hapo tunasema unapumzika tu, uko half time. Ukirudi lazima upitie pale pale, kwa sababu ndo hapo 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 hapo, yani hakuna kona nyingine unaweza kwenda, hakuna njia, ndo hiyo hiyo, hakuna njia ya pembeni, hakuna shortcut, njia ni hiyo moja. Kwa hiyo upumzike, ukimbie, ufanye nini, lazima utapita. Kama unayataka mafanikio yako, kama unataka unachotaka kukipata, lazima upite hapo hapo. Na ndio maana watu wengi wameshindwa kupata vitu vile ambavyo wanahitaji kwa sababu ya nini? Ya uvumilivu. Hawana uvumilivu wakati wa kupita kwenye mapito, wakati wa kupiga hatua. Wakati wa kupiga hatua sio wakati wa mchezo. Wakati wa kupiga hatua ni wakati wa kulia, ni wakati wa kusikitika, ni wakati wa kuachwa, ni wakati wa kuonekana haufai, ni wakati ambao kila mtu anakucheka, hata ambaye asingeweza kukucheka. Ni wakati wa unabii. Hata manabii watakuja, watasema tunajua, tulimjua ni mtenda dhambi, na Bwana ametuonyesha kwamba asipotubu lazima atubu hiyo dhambi. Ni mtenda dhambi, kwani yeye tu ndo afukuzwe ndani, yeye tu ndo akose hichi, yeye ni nani? Lazima kuna dhambi aliyoitenda. Unajikagua, Mungu wangu nimetenda nini? Unaenda hata miguuni pa Bwana unamwambia Mungu nionyeshe hata dhambi niliyofanya. Hakuna dhambi. Mpaka hapa unaona hawa hawakutenda dhambi, ila Mungu alimwambia Ibrahim watateswa, na waliteswa. Na wewe ulishaandikiwa hivyo hivyo, utateswa. Hakuna kitu kizuri kinapatikana kwa urahisi, ndugu yangu, hakuna. Hatua ni ngumu, hatua yani wengine wanafika wanachoka. Hapa ulipo umemlaumu shangazi yako. Mungu alimweka shangazi yako kuwa hatua yako, akupigishe hatua.
Yeye amekuwa ni ngazi ya wewe kupandia ili kwamba uende mahali pengine. Mungu akasababisha ulipoenda kwa shangazi yako, shangazi yako akakufukuza, ukalala nje, na ulipolala nje ukapata akili ya kusema ngoja kwanza niende kwa rafiki yangu nikalale siku mbili tatu, alafu baadaye wewe mwenyewe ukaanza kutafuta kazi, kibarua cha kukusaidia. Baadaye ulipopata kibarua ukapata pesa yako, ukapanga nyumba. Ulipopanga nyumba ukaendeleza maisha yako ya kufanya kazi, ukapata pesa yako, mpaka sasa hivi una maduka manne matano. Lakini nini kilisababisha? Shangazi yako, ubaya wa shangazi yako ndio uliokuondoa, alikutupa nje. Unasema utafikiri mimi sio mtoto wa ndugu yake. Usimlaumu. Mungu alimweka awe ngazi yako ya kupandia, kwenda upige hatua kwenda kwenye mafanikio yako, kwenda kwenye mafanikio yako. Hakuna kitu ambacho kitakuja tu hivi hivi. Lazima upige hatua. Ni hatua gani hujui? Hujui hatua ambayo utaipiga. Tusome katika kitabu cha Zaburi 37 kuanzia ule mstari wa 23. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hatua za mwenye haki. Hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka, ajapojikwaa hataanguka chini, bali Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Ni ile Zaburi 37 mstari wa 23 mpaka 24. Nasoma tena. Hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka, lakini Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Hatua za mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni wewe. Zinaongozwa na Bwana, na kwa kuwa Bwana anakuongoza, usiogope, hautaanguka. Wakati unapiga hatua, mara umefukuzwa ndani, ndio kupiga hatua hivyo. Sio kwamba unapofukuzwa ndani kwa sababu ya umekosa pesa ya kulipa pango kuwa hiyo ni labda ni shida fulani, labda una matatizo fulani. Ndo hatua. Mungu anakupigisha hatua. Wakati unapiga hatua, mara umefukuzwa kazi, hizo ndo hatua zenyewe, hizo ndo hatua. Lakini usiogope, Bwana hata kuacha, anakushika kwa mkono wake. Biblia inasema hata ukijikwaa hautaanguka, hautaanguka. Ni wewe tu unaogopa, kwa sababu hayo mapito unayoyapita ili kuiendea hatima yako, hizo ngazi unazozipanda, hiyo hatua ni Mungu alishaiweka tangu mwanzo. Hatua haikuui. Kuna wakati umepiga hatua paka unasema Mungu, nimepapitaje hapa? Jamani, usingekufa. Uliwaza kuwa unaweza kufa, hautakufa. Hizo ni hatua ambazo Mungu amekuwekea upite. Hautakufa, utapita salama. Utapita salama kwa sababu kuna sehemu ambako Mungu anataka kufikishe. Kama ni kwenye ndoa, anataka kufikishe. Kama ni kwenye utajiri, Mungu anataka kufikishe. Kununua mashamba, kufanya chochote, kupata watoto, nini unataka? Hapo hapo lazima upite na hautakwepa. Wakati mwingine unalia, unasikitika, unasema Mungu, mbona umeniacha? Mungu hajakuacha. Usisikitike wala usihuzunike. Mungu hajakuacha. Na waliokupigisha hatua, waliogeuka kuwa ngazi yako, usiwachukie, maana walikuwa ni ngazi ya kukufikisha unakoenda. Jamani, narudia tena. Mtu yeyote ambaye alipigishwa hatua na Bwana hakupewa lifti. Ni lazima apite kwenye ngazi, hatua kwa hatua. Hatua ya kulala njaa, Hatua ya kufukuzwa ndani, hatua ya kutukanwa, hatua ya kudharauliwa, hatua ya kusimangwa, hatua zote lazima upite, ili utakaposikia mtu anakuja kwako na kusema amelala njaa uweze kumsaidia. Mungu lazima akunoe na ukubali kunolewa. Na ukisema kuwa hutaki kunolewa, basi hautapata unachokitaka. Hakuna njia nyingine, lazima upite kile ambacho umeandikiwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Hakuna njia nyingine. Unaona, hata Musa alilijua jangwa, lakini Musa alikesha jangwani. Mungu ni Mungu wa hatua. Mungu ni Mungu wa hatua. Na hatua kwa kweli zinakatisha tamaa, zinaliza. Unasema ndugu zangu kweli ndo wananiinukia hivi? Mungu amewaweka wawe ngazi, na kuna siku watakuja kushangaa, na usiwachukie, maana walikuwa ngazi ya kukufikisha unakwenda. Ngoja nikutolee mfano kidogo. Mimi napenda kukutolea mfano kwa sababu kwenye maisha nimeona mambo mengi sana, yale ambayo yanalingana na umri wangu, kwa umri wangu mimi, yale ambayo nimeyaona. Hatua hapa ninakuelezea hatua. Anaweza akainuka mtu yeyote, hata wakati mwingine alikuwa ni mtoto wako, hata wakati mwingine ukasema mwanangu ana roho mbaya, ameniacha mimi kiasi hichi nahangaika. Mungu alipanga, Mungu hakutaka, Mungu hataki sifa apewe mtu mwingine. Kwani sasa hivi ulivyopata ule utajiri, kama angekuwa mtu mwingine ndo amekusaidia ungemsifu yeye ukasema bila fulani nisingefika hapa. Sasa Mungu anawaondoa wote ili useme kwamba bila Mungu, bila Mungu wa majeshi nisingefika hapa. Ndiyo maana anaondoa wote. Anasema baki unaniangalia mimi, ni wakati wa kuniangalia mimi. Jamani, yani kakaangu kweli nimepata shida zote hizi, namwambia nimefukuzwa ndani, hataki kunisaidia. Hataki. Mungu anajua. Yeye atakusaidiaje? Unafikiri ndugu yako akishindwa kukusaidia, unafikiri hata kuwepo wa kukusaidia? Yupo. Mungu amemwandaa ili jina lake ulitukuze siku moja, ili uwe na ushuhuda wa kuambia watu kuwa Mungu anaweza. Nilipitaga kwenye ngazi hii. Mtu akija kukutolea shida, kukupigia shida, unamwambia nilipitaga kwenye ngazi hii, nikasikia kuwa nataka kuanguka, nikasikia ninatetemeka, lakini Bwana alinishika mkono. Nalijikwaa nikafukuzwa ndani, lakini Bwana alinishika mkono, akatuma mtu wa kuniokoa. Na sio babangu akanisaidia, mamangu akanisaidia, haimpi Mungu utukufu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Ndio maana huwa napenda kukutolea mfano ili ujue kuwa hata wewe likikupata ujifunze, ujue kumbe na mimi hapa napitia hatua. Mungu siku moja anaweza, haijalishi nimepitia nini. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu alikuwa anaitwa Pamela. Rafiki yangu alikuwa ameokoka sana, huyo rafiki yangu sana. Basi yule rafiki yangu alitoka kijijini kwao akaja kufanya kazi mjini. Mjini huko mjini akakutana na mtu, mtu akampa mimba. Basi alipompa mimba wakaenda wakaishi wote. Baada ya kuishi wote, nyumba nilikopo naishi mimi walikuwepo mabinti wengi tu. Sasa wale mabinti wakamleta ndugu yao kutoka kwao huko. Walipomleta yule ndugu yao, wale sasa wanataka kufanya nini? Kumpindua yule rafiki yangu. Wakasemaje? Ila mimi nasikia, lakini hata siku moja sijawahi kwenda kumwambia rafiki yangu. Sijui kwanza ni kwa nini. Nilikuwa sina ile tabia ya umbea. Unajua umbea, yani ukisikia neno unampelekea mtu. Nilikuwa sina, alafu sijui hata ni kitu gani kilinifunga. Lakini ukweli nilikuwa nasikia, najua kila wanachokifanya. Basi wale wakapanga njama, wakasema wamuondoe rafiki yangu kwa yule mwanaume. Hapa ninakuongelea hatua. Hatua zina majuto. Na ukipiga hatua, kupiga hatua sio rahisi kama unavyodhani. Adui atanyanyuka kama adui, lakini ndo daraja la kupitia, ndio ngazi ya kupandia ili ufike unakwenda. Basi wale wakasema Twende tumfanyie mambo. Basi huku wanamfanyia ushirikina, lakini wakienda kule kwa mume wake, sio mume wake amini, ni mwanaume ambaye walikuwa wamezaa tu wanaishi naye. Basi wanamwambia yule bwana sasa, wanamwambia he, unaishije na huyo mwanamke? Huyo mwanamke mlokole na wewe Mkatoliki, wapi na wapi? Haiwezekani uishi na wewe mwanamke. Mwambie aende kwao. Kama hataki kukufuata, mwambie aondoke. Yule bwana yule anafikiri tu anamwambia labda wanampenda, ila wanavyovifanya huku nyuma ya pazia yule bwana havijui, ila mimi nilikuwa najua. Na yule ni rafiki yangu, sio kwamba nilikuwa najua kuwa nashiriki. Tunaishi, tunakaa nyumba moja, kwa hiyo ninasikia, najua movement zao. Basi imeenda imeenda. Sasa mimi kwanza sijui kama hata yatatokea mabaya. Sasa siku moja rafiki yangu akaja kuniambia, akaniambia, Mapati, mi naondoka naenda nyumbani. Nikamwambia, unaenda nyumbani kwa nini? Akasema mi naenda. Yule bwana ndo kashasema hivyo, kasema niondoke niende nyumbani, hanitaki. Na hanitaki kwa nini? Kwa sababu mimi ni mlokole, yeye anataka kuwa mimi nimfuate, na mimi siwezi kuacha ulokole wangu, mimi eti niende kuwa Mkatoliki, siwezi. Sasa mimi zamani sijui vitu vya imani. Mimi nikamwambia, kwani kuna shida gani? Mbona wote tunamtaja Yesu? Kwani kuna shida gani? Wewe hata kwenda kufunga ndoa tu hutaki. Mbona mlishazaa mtoto? Sasa wewe mtoto unataka akueje yani? Alafu unavyoniambiaga kwenu mwenzangu, mazingira yale. We nenda tu mwenzangu. Akaniambia mi siwezi kwenda, mi siwezi kumwacha Yesu. Sasa mimi namwambia kwani kule hamna Yesu? Mimi siwezi kuwa Mkatoliki. Basi kweli siku moja kukata story huyo bwana imeendelea mpaka yule rafiki yangu alikuwa na mimba. Yule bwana akamwambia, mimi sihitaji hata ukienda huko kwenu kukukumbuka, eti niwe nakuagizia hela matumizi ya mtoto sijui nini, sitaki. Hiyo mimba nenda katoe. Rafiki yangu akaja kuniambia, nikamwambia sasa hiyo si ni dhambi? Akaniambia sasa nitafanyaje? Mwenyewe akasema nitoe, hataki. Anasema nikienda na mimba hii ama mtoto huyu ndio tutakuwa tunawasiliana, kwa hiyo yeye hataki. Anataka tu nibaki na huyo mmoja ambaye sasa hivi yupo basi. Basi mimi nilikaa kimya, mimi kwa kweli sina la kumwambia, nimwambia Mungu hataki vitu vya hivyo. Akasema yeye akaniambia kuwa sio dhambi yangu, ni dhambi yake. Basi siku ya siku mimi sijui kwa kweli walienda walifanya vitu vyao. Basi ukatisha story, mama yule alienda kwao, aliondoka akaenda kwao. Siku moja nikaona yule bwana naye tena baada ya miezi miezi na miezi nikamwona baba yule naye yule mkaka hayupo. Kwa sababu yule kaka alikuwa anauza kigenge. Watu wote ndio tulikuwa tunanunua vitu kwenye kigenge chake. Basi siku moja tena sasa nimekaa tu, nimemwona rafiki yangu kafika. Nikasema, nikasikia mtu anasema Mapati, nikasema he, kulikoni, mbona umerudi? Akaniambia nimerudi. Nikamuuliza vipi? Akasema baba fulani amekuja mpaka nyumbani. Nikamuuliza alifikaje, kwa sababu baba huyo hapajui kwao na mama yule. Akanisimulia alivyofika, amefika nyumbani na amenioa, ametoa kabisa pesa, alienda na pesa ya kuoa kabisa. Unaona? Na hapa nakutolea mfano hatua. Akaja na pesa akaoa, baadaye akachukua mke wake wakarudi, amekuwa sasa mkewe, wala sio awara tena. Wakarudi nyumbani, waliporudi nyumbani wakafanya wakapanga mpango wa kwenda kubariki ndoa yao, tukaenda wakabariki ndoa, mambo yakaishia hapo. Kwa hali ya kawaida kabisa, mimi niliona wale wakina dada ni wabaya, lakini kumbe ilikuwa ni hatua ya yule dada afunge ndoa. Saa nyingine Mungu aliona huyu ni mtu wangu ameokoka, na maisha haya anayoishi na huyu mwanaume mimi sipendi. Mungu akasababisha kitu ambacho kitamfikisha yule mama kwenye hatima yake ya kuitwa sasa mke wa mtu. Kwa hiyo sio kila adui ni wa kumlaumu.
Ndio maana unahangaika sana, unahangaika, unatafuta jambo ambalo litakurahisishia wewe kupata kile ambacho unahitaji. Na ndio maana hata yani umemaliza wachungaji, ukiambiwa kwenye mafuta umo, ukiambiwa sijui kwenye nini umo, hayo yote unatafuta nini? Unatafuta kufikia kile ambacho unahitaji. Lakini nakuhakikishia, ndio maana umekanyaga sana mafuta, hujafanikiwa. Sio kwamba labda sio wakati wako wa kupata. Lazima upitie kile ambacho Mungu amepanga kuwa upitie. Huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Ndio maana wala hata usijisumbue. Oh, sasa ngoja hapa imekuwa hivi, ngoja niende pale. We vumilia tu, jifunze kuvumilia. Utamaliza wachungaji, utamaliza makanisa. Lakini hatua zako, hata kama mchungaji angekuombea, hata kama ungeenda kwa nani, hata ondoa hatua ambazo Mungu alikuwekea ili ufikie kile ambacho unakitaka. Hapo ni nini sasa? Lazima tu uvumilie. Lazima tu uwe na tunda la uvumilivu ili upate kile ambacho Mungu amekupangia na si vinginevyo. Sio kukata kona, sio kubadilisha wachungaji, sio kubadilisha madhehebu, sio kubadilisha kanisa. Rafiki yangu aliipata ndoa, alikuwa na msimamo na mpaka akaipata ndoa. Na wewe pia ukiwa na msimamo, simama useme, inyeshe mvua, liwake jua, lazima nitapata. Na kukumbusha tena, kumbuka hakuna Daudi pasipo Goliati. Usikimbie vita ya hatima yako. Usikimbie, simama imara, kwa sababu Mungu anasema hata kuacha, hata kushika na wala hautaanguka. Ujapojikwaa hautaanguka. Kumbuka, ujapojikwaa hautaanguka. Ndugu yangu, ninakuombea sana kwa Mungu, Mungu akusaidie ili uwe na tunda la uvumilivu, kwa sababu wengi wamekosa kuifikia hatima kwa sababu ya kukosa tunda la uvumilivu. Kila kitu ni uvumilivu. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki. Ninakuombea. Umelisikia neno hili, neno hili linakufundisha kuwa mvumilivu wakati wa kupiga hatua. Na wakati unapata hayo matatizo, lazima ujue kuwa ni mpango wa Mungu ili kukufikisha pale ambapo Mungu anataka. Na usiwalaumu watu, kwa sababu Mungu lazima atumie mtu ili kukuvusha. Mungu akusaidie sana. Mungu akubariki. Ninakupenda, nina imani mahubiri haya utapata moja ama jingine ambalo litakusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Usikose, usiache kusikiliza na usikose kusikiliza mahubiri haya. Fuatilia kipindi changu, kipindi cha Ng'ambo ya Mto Jordan. Ni kipindi ambacho kitakuletea mahubiri, nyimbo na shuhuda. Ninao shuhuda ambao hakika ninajua utakusaidia, kwa sababu mi ninajua ya kwamba ule usemi unaosema aliye na mwana asiye na mwana aezeke jiwe, aliye na mwana ana ushuhuda. Kwa hiyo usikose. Sio leo, siwezi nikakwambia siku wala tarehe, lakini siku inakuja ambayo nina ushuhuda wa kuokoa maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.